بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo biidhnillahi ta'ala ni Dhul Bijadain, Dhul Bijadain Abdullah Al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu. Kibwagizo cha tarikhi yake: laqad nadat ad-dunya Dhal Bijadain فأصم أذنيه عن سماع أصواتها وأقبل على الآخرة يطلبها من كل سبيل. Dunia imemwita Dhul Bijadain, lakini akaziba masikio yake kusikiza sauti za dunia na akaelekea akhira akiwa yuitafuta kwa kila njia. Ala yamini rakib min almadinati almunawwara ila Makkah almukarrama jabal akhdar safuh. Ikiwa watoka Makka waelekea Madina ama kutoka Madina kuelekea Makka, upande wa kulia kuna jabali lililojaa mimea kiasi ni rangi ya green. As-safuh, jabali lile ni murtafi', limenyanyuka, jabali kubwa lililo na green nyingi, kuna miti miti na mimea. Nadhiru dhura, kileleni kule kwa ng'aa, kileleni kwa ng'aa kwa mimea yake mizuri na maua. Warifu dhilal, na kivuli chake kimetapakaa, yani warif bimaana wasi'u dhilal, kivuli kimetapakaa, jabali kubwa lenye kivuli lenye mimea. Yud'a Jabal Warqan, hilo jabali laitwa Warqan. Wakana yaskunu hadha aljabala batn min butuni qabilati Muzaina, na chini ya hili jabali ama sehemu mantika ya jabali hili ilikuwa wakikaa tumbo katika matumbo ya kabila la Muzaina. Miongoni mwa watu katika kabila la Muzaina walikuwa wakiishi pale kwenye Jabal Warqan, kwenye njia ya kuelekea Makka ama ya kuelekea Madina. Fi shi'bin min shi'abi dhalika aljabal alqarib min Yathrib, katika kichochoro baina majabali mawili, katika vichochoro vya jabali hilo liloko karibu na Yathrib, yani Madina. Wulida, hapo ndipo alizaliwa Abdul Uzza ibn Abd Nahm al-Muzani. Alizaliwa kijana akaitwa Abdul Uzza ibn Abd Nahm al-Muzani, na hili lilikuwa jina la kishirikina. Li abawaini faqirain, na alizaliwa na wazazi wawili mafukara mno, hohe hahe. وقد كان ميلاده قبيل مطلع النور في مكة المكرمة بزمن يسير, na ilikuwa kuzaliwa kwake karibu ni kabla kidogo kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa muda mchache yamezaliwa, muda mchache ndio Mtume akatumilizwa kule Makka. Ghaira anna yada almanuni ma labithat an ikhtaramat walid at-tifl al-Muzani, isipokuwa mkono wa mauti, yani mauti haikukaa muda ikamchopoa na ikamchukua mzazi wa huyu kijana huyu Abdu Nahm ambaye ni babake Abdul Uzza, akafariki. Wa huwa lam yadruj ba'du, na bado yule kijana hajakuwa wala hajatembea. Lam yadruj Yani lam yamshi, hajaweza hata kutembea. Kwa hiyo alikuwa mdogo babake akifariki. Fatahalafa alayhi al-yutmu wal-faqru, akawa amekusanyikiwa na mambo mawili, uyatima na ufukara. Ni kwanza babake alipokuwa yupo mfukara, hana kitu, na akafa pia. Kwa hiyo akakusanyikiwa na uyatima kisha na ufukara wa hali ya juu. Lakinahu kana litifli alyatimi alfaqiri ammun ala hadhin kabirin min wafratin wa bastati alaish. Lakini huyu kijana alikuwa na ammi yake mwenye hadhi kubwa ya upana wa kimaisha na wafratil ghina, ana utajiri. Alikuwa na ammi yake tajiri sana, na Allah alikuwa amemfungulia kwenye dunia. Na bahati mzuri, lam yakun li'ammihi hadha waladun yuzayyinu hayatahu, na huyu ammi alikuwa hana mtoto ambaye atapendezesha maisha yake. Akawa na mali lakini hana mtoto. Au aqibun yarithu amwala, ama pia hana watu ambao watamrithi, yani ni yeye familia yao kama umekatika upande wenye kumrithi hana. Fauli'a bibni akhihi as-saghir, akawa yumpenda na akawa na ihtimam na huyu mtoto wa ndugu yake mdogo, akaona kwa nini mimi nisimlee huyu mtoto wa ndugu yangu, mimi sina mwana, bora nimfanye huyu ndo mwanangu. Wa anzalahu min nafsihi wa malihi manzilata alwalad min abihi, akamfanya ni kama mtoto wake, yani kwenye mali yake, kwenye nafsi yake, akawa yumpenda kwa dhati yake, yumpenda mahaba ya kweli, mali anachotaka yumpatia. Mtoto akatoka kwenye uyatima na ufukara, akawa ni mtoto ambaye yuangaliwa na kutizamwa vizuri. Shabba al-ghulam al-muzani fi ahdani jabal Warqan al-muniqati al-muriqa. Huyu kijana alikulia kwa barobaro, akakulia karibu na jabali la Warqan al-muniqa, yani aljamila, almuriqa yani dhatu ashjar, jabali zuri lenye mimea. Fakhala alayhi aljabalu an-nadiru riqqatan min riqqatihi, na lile jabali likamzidishia ulaini kwenye moyo wake, yani kwa uzuri wa lile jabali. Na watu wa mbuzi mara nyingi, watu wa mimea, watu wa mashamba huwa wana nyoyo laini, na hasa wachungaji mbuzi. Wachungaji mbuzi huwa wana roho laini, si kama wachungaji ngamia. Wachungaji ngamia wana roho ngumu, yani watu huwa huathirika na kile ambacho mtu yuishi nacho. Sasa wachungaji ngamia huwa watu wenye roho ngumu sana, tofauti na wachungaji mbuzi. Kama vile kwenye kula nyama pia zaathiri kwenye maisha ya mtu. Na maulama hutaja Ibn Khaldun kwenye tarikhi yake na Ibn al-Qayyim wataja kwamba mtu huathirika na chakula anachokula sengine. Ukiwa kama wanavyosema Ibn Khaldun ametaja kwamba mtu akila yani farasi furs, watu wa furs walikuwa ni watu wa kupenda kula farasi, ndio wakawa na nguvu, wana nguvu. Na mtu akila nyama ya ngamia sana hupata na nini? Ghera. Ndio Waarabu wana ghera sana kwa sababu ya kula nyama ya ngamia. Wa hakadha wazungu wapenda kula nini? Nguruwe. Ndio maana hawana haya, kila nguruwe wakosa haya, sababu hakuna mnyama ambaye hana haya kama nguruwe. Kwa kila mnyama unayekula utaathirika naye. Hasa na nyinyi wala kuku wa grade mtakuwaje? Kuku wa grade ya hawana akili, sio? Sijasema hamna akili, lakini sasa ikiwa mtu yuathirika na mwenye kukithirisha kula kuku hawa grade si wazuri, si wazuri, uweza wakakuathiri pia nayo ukawa kama wao. Allah tuhifadhi. Almuhim, akaathirika na lile jabali kwenye mimea, akazidi kuwa mtoto mlaini mpole. Waasbagha alayhi safaan min safai, na lile jabali kazidi kumtakasa, yani kwa kuwa jabali zuri mtu akaathirika, yani ule utakasifu wake ukazidi kutakasika.
Fanashaa murhaf alhissi, yani akaishi akiwa ni mlaini wa hisia. Murhaf alhissi yani layin alhiss, safiya nafsi, nafsi yake safi kabisa. Naqiya alfitrati, maumbile safi, hajachafuka maumbile yake, yani vile alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajachafuka kwenye kuabudu masanamu wala nini, bado ako kwenye fitra salima. Fakana dhalika sababan akhar lian yazdada ammuhu wala'an bihi wa itharan lahu, hiyo paka ikawa ni sababu nyingine ya ammi yake kuzidi kumpenda, kuzidi kuwa na mahaba ya hali ya juu na huu kijana, wa itharan lahu, na kumfadhilisha huu mtoto kwenye kila jambo, yuampenda ajabu, yani chochote lazima amtangulize huu mtoto kwanza, vile alivyokuwa akimpenda zaidi ya mtu anavyompenda mwanawe. Wa ala ar-raghmi min anna al-fata al-muzani qad balagha mablagha ar-rijal, baada ya kufika mablagha ya wanaume, yani akabalighi, akawa shakuwa kibarobaro, sasa shakuwa kijana. Fa innahu lam yasma' bid-din al-jadid, alikuwa hajasikia hii dini iliyokuja, si dini mpya, ni dini mpya kwa kulingana na ule mujtamaa wao. Hajasikia huu Uislamu kwamba mtume ametumilizwa na yualingania nini, ashakuwa mkubwa lakini hajasikia chochote. ولم يصل إلى علمه شيء من أخبار صاحبه محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه, na wala haijamfikia elimu ya chochote katika habari za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقد استطال ذلك حتى سعدت يثرب بيومها المبارك الأغر الذي قدم فيه الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم. Na muda ukarefuka, hakusikia ndani ya miaka 13 hakusikia chochote wala habari yoyote, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina. Madina ikapata saada kwa kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hii ya kubarikiwa al-Aghar, siku iliyokuwa na mwanga asubuhi, alladhi qadima fihi ar-rasul al-a'zam alaiha muhajira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Madina akiwa amefanya hijra kutoka Makka. Kwa hiyo hakupata habari kwa miaka 13 mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika Madina, ndo habari zikaanza kutapakaa, kwa sababu ni sehemu ambayo walikuwa wamejitenga mno, na sio kwamba hijra watu wapita na hapo, la, ni karibu na hiyo njia, lakini ni majabali ndani ndani vijijini. فطفق الفتى المزني يتتبع أخبار الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه. Ikawa kijana alipoanza kusikia habari akaanza sasa yuwafuatilia, akaanza kufuatilia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayatasaqatu ahwala, na yuaketi mahali kusikia tu, yafurahi akisikia mtume afanya hivi, mtume yuasikia mara Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda vita vya Badr, mtume kadha, yani yufuatilia zile hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta innahu kathiran ma kana yamkuthu sahabata naharihi ala janibi at-tariq al-mufdiya ila al-Madina, paka ikawa saa zote yuaketi njiani, yani yakawa yabaki kwenye njia mchana mzima, ili tu akisikia mtu antoka Madina amuulize vipi mtume huko yaendeleaje. Kwa kila siku kazi yake ni hii, liyasala adhahina au liyasala adhahibina ilaiha walghadirina minha suala almalhufi an ad-din aljadid wa ansari, ili aulize wanaokwenda wanaorudi suali la mtu mwenye shauku. Yani alikuwa na shauku saa zote, vipi mtume yukoje, yuasema nini, yualingania nini. Wa النبي الكريم صلى الله عليه وسلم واخباره, na kujua pia kumfuatilia mtume na habari zake, paka yani kwa kuuliza uliza, ila an sharaha Allah sadrahu at-tahira bil-islam. Hajamuona mtume, lakini Allah akaukunjua moyo wake akakubali Uislamu. Wafataha qalbahu al-ghadda lianwari al-iman, akaufungua moyo wake ulio fresh kwa nuru ya imani. Kwa kusikia sikia tu fashahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, akakubali akaslimu na hajamuona mtume, sikia tu habari aliyoyasikia tu akajua huyu hawezi kuwa isipokuwa ni nabii wa Allah na ni haki aliyotumwa nayo.
Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wadhalik qabla an taktahila aynahu bimar'a ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, na hapo ni kabla macho yake hajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tan'ama udhunahu bisamai hadithi, au kuneemeka masikio yake kwa kusikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hajamuona, hajamsikia, lakini akamkubali kwa kuwa ni aliona ni haki kwa kule kuulizia habari. Fakana awwala mri'in yuslimu min bani qaumihi fi jabal Warqan, yeye ndo akawa mtu wa kwanza kuslimu katika kabila la Muzaina, katika ile jabal la Warqan, yeye ndo wa kwanza kabisa kuslimu. Sasa mtihani waja, wote si Waislamu, yeye ndo ameslimu na mjomba kule si Muislamu, ammi si Muislamu. Katama alfata almuzani islamahu an qaumihi amma wa an ammihi khassa, kijana akaficha Uislamu wake kwa watu wake wasimjue, na hasa kwa ammi yake asijakajua ikawa matatizo. Waja'ala yakhruju ila ash-shi'ab an-na'iyah liya'budu Allah 'azza wa jalla fi aknafiha ba'idan 'an anzari an-nas, akawa kijana yuatoka yuenda mbali huko majabali ya mbali kabisa ili akafanya ibada huko. La shaka shaulizia swala ya swaliwa vipi, yajua ibada kwa kusikia na labda akikutana na baadhi ya masahaba wakamueleza. Kwa hiyo yuenda mbali kwenye majabali kuswali, kufanya ibada, baidan an anzari nnas, mbali na macho ya watu, watu wasimuone, ikawa ni mshangao. Wakana yataraqabu bilahfatin wa shauqin alyawm alladhi yuslimu fihi ammuhu, na akawa saa zote ana shauku, ana lahfa, yani na shauq, shauq ndio lahfa, yutamani ifike siku ambayo ataslimu ammi yake, yutamani mno huwa ammi yangu ataslimu lini, yajaribu angalau akiulizia habari za kuhusu mtume naye afanye nini, asikie. Hasemi kama ni Muislamu, lakini ajaribu kuzungumza, kuna mtume asema hivi, asema, angalau kumshawishi shawishi amuone ammi ameslimu, alafu amwambie basi na mimi nishaslimu. Liyatamakkana min i'lani islami, ili amakinike kwenye kutangaza Uislamu wake yeye. Kwa hiyo ataka ammi aslimu naye apate utulivu wa kusema basi mimi ni Muislamu. Waliyamdhi bisuhbatihi ila ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, na ataka aende na ammi yake kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, baada an ghada ash-shauq ila liqa'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam yamliku alayhi qalba, baada ya kuwa shauku imemiliki moyo wake, hana chochote zaidi ataka kumuona mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Wayashghalu minhu lubba, jambo ambalo limeshughulisha akili yake, yani yeye hasikii haoni. Baada ya kuslimu ataka amuone mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kinachomzuia ni ammi. Ammi nataka slimu ili tuende pamoja na ammi yangu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma wajada alfata almu'min an sabrahu qad tal wa anna ammahu ba'idun 'anil islam, alipoona kijana huyu mu'min subra yake imekuwa ndefu na anzungumza sana, amemshawishi sana, wa anna ammahu ba'idun 'anil islam, na ammi yake uko mbali na Uislamu, yani hana hata ishara za kuslimu, kambe hataki hata kusikia hizo habari kabisa. Wa anna al-mashahida ma'a rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi tafutuhu wahidan ba'da akhar, na akipata habari yasikia mtume ameenda ghazwa kadha, mtume ameenda ghazwa kadha, mtume ameenda, yampita hizi khairi. Hazama amra ghaira ghafilin an awaqib ma aqdama alayhi, akakata jambo lake, basi ninaamua liwe liwalo, na wala sio kwamba hajui uzito wa hili jambo mbele mwisho itakuwaje, jua kile nitafanyaje, hili ni bora, wacha nikate jambo langu niamue. Wa aqbala ala ammihi wa qal, akamlekea ammi yake, akaenda kumwona ammi yake, akamwambia ya am, ewe ammi yangu, laqad intadhartu islamaka tawila hatta nafada sabri, nimesubiri uslimu sana, nimejitahidi, lakini paka subra yangu sasa ishakwisha, sasa nakupasulia wazi wazi. Fa in kunta targhab fi an tuslima Wa yaktubu Allahu laka as-saada fa ni'ma ma tasna. Ikiwa una raghba ya kuslimu na ukislimu Allah atakuandikia furaha, basi itakuwa umefanya jambo zuri mno. Wa in kanat al-ukhra, na ikiwa basi hutaki kuslimu ammi yangu, fa'dhan li bi an u'lina islami baina an-nas, niruhusu jambo moja tu, niruhusu nitangaze Uislamu wangu kwa watu wote hapa kijijini wajue kama mimi ni Muislamu. Na la shaka haya kuna watu waslimu yakawatokea mambo kama haya, yeye ameslimu lakini familia yote haitaki kusikia jambo hilo. Lakini chukua ibra na chukua mifano kwa hawa waliotangulia. قال ما كادت كلمات الفتى تلامس أذني عمه حتى استشاط غضبا. Yani hata zile yale maneno hajamaliza vizuri, hajafika kwenye masikio ya ammi yake vizuri, mpaka istashata ghadaba, akaanza kuwaka moshi kwa hasira. Sio akatoka moshi, yani akapanda hasira za hali ya juu. Waqal, akamwambia yule ammi yake, uqsimu billahi wal uzza la in aslamta la anza'anna min yadika kulla shay'in kuntu u'tika iyyahu, ikiwa utaslimu basi nitakupokonya kila kitu nilichokuwa nimekupa. Wala usallimannaka lilfaqa, na nitakuacha urudi uwe fukara kabisa, uangamie huko. Jaribu uslimu. Kama utaslimu takupokonya kila kitu, kila nilichokupa. Wala atrukannaka farisatan lil'awazi walju', na nitakuacha uwe wawinja njaa na uwe wawinja ufukara. Al-awaz yani alhaja, uwe wawinja haja, nitakuacha uwe ni faris walawaz na juu, yani uwe wewe kazi yako wawinja ufukara, bimaana uwe fukara dhalili wa chini. Jaribu kuslimu uone. Kwa hiyo akamtishia, ukislimu hatukuangalii tena, tutakata misaada, takuacha uwe fukara, takupokonya kila kitu. Falam yuharrik hadha at-tahdid fi al-ghulam al-mu'min sakina, lakini hivi vitisho havikutingisha kilichotulia, havikumtishia. Walam yaftut min azmihi shay'an, wala haikudhoofisha katika azma yake chochote, haikumdhoofisha chochote. Akazungumza, haikumtingisha hata kidogo, wala haikumdhoofisha. Fasta'ana ammuhu alayhi biqaumi, ammi yake alipoona hamuelewi, amemuongelesha ukijana kichwa kigumu, hasikii, akawaita watu wake wote, wakaweleza, huyu zungumzeni naye huyu, mimi nitaacha kumsaidia huyu, nitamtupa mimi awe fukara, huyu mwenyewe nilimsaidia, ninamlea, leo amkuwa jeuri, wananiambia mimi mambo yake ya Uislamu, zungumzeni naye. Na watu walivyopenda dunia, wakaanza, jua ammi yako bwana wamuudhi, mbona wafanya hivyo, si sote dini tu, kama maneno ya kisasa. Fahabu yurahibunahu wa yuraghibuna, wakaanza kufanya nini? Kumpatia rahba kwanza kuhusu ammi yake, angalia ammi yako waishi maisha mazuri, wewe hivi, waangalie waangalia wang'ara, akikuacha huu utaelekea wapi? Wayuraghibuna, yani yurahibuna, wamtishia kwamba utateseka. Wayuraghibuna, na ukibaki hapa mami yako huu tajiri hana wa kumrithi, ni wewe tu mtoto wa kipekee. Maneno mingi. Almuhim, kijana asifuate dini wala asiwe Muislamu. Watafiqu yuhaddidunahu wa yatawa'adunahu, wakawa sasa wamtishia, wewe ukislimu utakuwa fukara na sisi hatutaki kuongea na wewe, toke hapa basi hivi. Wakawamtishia vitisho visivyoisha kijana mdogo. Fakana yaqulu lahum, kijana wasikiza, kisha kimaliza waambia, if'alu ma shi'tum, fanyeni mutakavyo. Fa ana wallahi muttabi'un Muhammada, wallahi mintamfuata Muhammad. Watarikun ibadata al-ahjar, nitaacha kuabudu mawe, siwezi abudu mawe, nimwache Mungu wa haki, siwezi. Kwa nyinyi fanyeni mutakavyo, mwisho wa siku mimi hii dini nitaifuata. Wa munsarifun ila ibadati alwahid alqahhar, nitaacha kuabudu ahjar, nitaelekea kumwabudu Mola mmoja Allah subhanahu wa ta'ala.
Waliyakun minkum wa min ammi ma yakun, nyinyi na ammi yangu nyote fanyeni mtakavyo, sirudi nyuma kwenye msimamo wangu, mtaslimu. Hii ni ibra kubwa sana, yani mtu haki usisukwesukwe na watu wala usisukwesukwe na dunia kwa ajili ukaacha haki. Sawa sawa ni haki uko ndani ya dini ukaacha kufuata sunna kwa ajili ya watu, ukaacha kufuata haki kwa ajili ya mali. Kuna watu washindwa kufuata haki, wengine mapasta haswa. Wallahi kuna mapasta wajua haki kabisa, ukiketi nao vizuri, ukizungumza nao atakwambia kwa siri, lakini najua ni haki, lakini wajua huku ndo kuna maslahi yangu. Bali kuna pasta mmoja yajulikana, sitaji wa mji gani, alikuwa yuaenda kanisani, akitoka yupenya penya, subiri watu washatoka msikitini, yuingie yuaswali haraka haraka, yukimbia. Muislamu yuaswali, ameficha Uislamu wake, kule yuenda kufanya nini? Kazi. Yuwadanganya wale wengine, yeye yajua haki. Kwa usidanganywe wala usighuriwe kwamba ukislimu tutakupokonya kanisa, tutakupokonya nyumba, tutakupokonya gari. Hicho unachopokonywa si bora zaidi ya kile unachokiendea. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhirah ni bora kwako kuliko dunia. Almuhim, kijana huyu fama kana min ammihi, alipokuwa amemwambia basi fanyeni mtakavyo, ma kana min ammihi illa an jarradahu min kulli ma a'ta, ammi yake akampokonya kila kitu, kila kitu. Wajua kila kitu, yani paka viatu, kila kitu akampokonya. Waqata anhu rifda, na akamkatishia rifda, yani ata mauna. Rifda ni msaada, akakata misaada yote. Wa haramahu min jadwa, na akamharamishia kumkirimu tena, yani jada ya judu. Haramahu min jadwa, akamharamishia kumkirimu tena. Walam yatruk lahu ghayra bijadin yasturu bihi jasada, kila kitu akamwachia tu ile nguo ambayo iko mwilini, ile nguo tu moja tena, hata si mbili, moja tu stiri chini tu ya kutosha. Yani akamrudisha chini kabisa, yani nguo pia akampokonya kila kitu, akamrudisha chini kabisa. Madha alfata almuzani, kijana hakusema basi nisamehe nirudishie, akaambia sawa, chukua, madamu ni lillah, chukua. Famada muhajiran bidinihi ila Allah wa rasulihi, akatoka kwao kugura kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mukhallifan waraahu maghani ya tufulati wa marati asiba, ameacha nyuma yake maghani ya tufula, maghani tufula, sehemu zile ulizokulia na kucheza, sehemu ulokulia, wa marati asiba, na sehemu uliocheza ndio unazozijua. Na hakuna kitu kigumu kama kuacha kwenu mtu, hakuna kitu kigumu kama mtu kuacha sehemu aliyokulia, sehemu aliyoizoea. Yaani ukitoka tu kwenda kusoma, hata uende kuzuri wapi, watamani bado kufanya nini? Kurudi kule kule, hata kama kijumba chenu cha udongo ukaekwa kwenye gorofa, lakini si kwenu, basi nufusi ziko hivyo, ni majbulatun ala hubbil watan, ziko hivyo tu, yani zimeumbiwa kupenda kwao. Sasa kijana, angalia kijana mdogo, baba amefariki, mama naye hajatajwa, anajulikana naye pia amefariki, ammi ndio huyu amemtupa, amempokonya kila kitu. Watu wote wamemwambia kwenda zako, madamu usikii huna adabu, toka nenda huko wala usirudi. Akatoka peke yake, kijana mdogo, akaenda mu'ridan amma fi yadi ammihi min ath-tharai wan-ni'ma, akaipuzia akaiacha yaliyokuwa kwenye mikono ammi yake, utajiri na neema, akaacha utajiri. Yani imagine mtu ambaye kwa yaketi, yani huwa ammi alikuwa akizingatiwa kama tasema milionea, mtu kwenye maisha ya juu, ghafla tu ashuke pap. Lakini sio kwamba ameshuka kwamba ameanguka, ameshuka kwa kuchagua, kwa kuwa yataka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Raghiban fima inda Allah min al-ajri wal mathuba, akatoka kwa ajili ya kutaka ajr na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala yahuthu al-khuta nahwa al-Madina, akawa yuatembea kwa haraka kuelekea Madina. Ujue hana hata mnyama kwenda, aenda na miguu. Ameambiwa Madina, yajua Madina, basi tembea. Ujue hana hata chakula, ujue hata hana chakula pia hana, tembea. Tahduhu ilaiha ashwaqun batat tafri fuadahu farya, ikawa zampeleka ile furaha ya kutaka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahahisi kule kutembea kwa miguu, ile shauku zinazomtafri fuadahu farya, yani taqta'u fuadahu qat'an, zamkata kata, yani shauku kubwa kuliko ile dhiki alionayo. Na siku zote mtu ukiwa na shauku ya kitu na mahaba ya kitu, uweze ukawa wapata dhiki, lakini uhisi ile dhiki kwa kile unachokipenda na unachokifikiria. Ukiwa na mahaba ya kitu utapenda kile kitu hata kama kuna dhiki. Huo ni mfano mdogo, yani vijana wengi ama watu wengi wanaopenda kuwatizama mpira, wale mashabiki damu wale. Kulikuwa na ile World Cup, sijui ilikuwa wapi ile, kwa usiku kulikuwa na watu hawalali wala hawasinzii, na asubuhi waenda kazini. Nini kilichowafanya na dhiki ama si dhiki? Dhiki. Kesho usiku basi ataangalia mechi ya kwanza na ya pili na ya tatu, na yuko macho kabisa, mbwa muuma, lakini hawasikii. Nini? Ni shauku na mahaba ya kitu. Sasa ikiwa ni mahaba ya hizi vitu vya dunia, itakuwaje kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana maulama wakizungumza kama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wazungumza kwamba mahaba ndio asl au ras kulli ibada. Mahaba ndio rasu kulli ibada, kila ibada, bal ni rasu kulli shay. Hakuna kitu unachokifanya isipokuwa umekipenda. Siku zote humwabudu Allah isipokuwa umependa, hufanyi maasi isipokuwa umeyapenda. Kwa mahaba ndio rasi ya kila kitu. Kwa hiyo huu kijana na dhiki zote hizi, lakini kwa kuwa moyoni kuna shauku ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi dhiki hazikuwa chochote kwake. Ndio maana tulitaja kisa cha nani, Abbad ibn Bishr, alipokuwa na mahaba ya Qur'an, apigwa mishale lakini bado hakuikata Qur'an kwa sababu ile mahaba ya hali ya juu. Falamma ghada qariban min Yathrib shaqqa bijadahu shaqqayn, alipofika karibu na Madina akapasua ile bijad. Bijad ni thawbun ghalidh, nguo mzito mzito inaitwa bijad, kisaun ghalidh, ambao sana huvaliwa na watu maskini ilikuwa, kwa sababu wakati ule wakati wa joto, zile ni ardhi za joto. Sasa nguo zile huwezi kuzivaa isipokuwa uwe huna kitu. Kwa alivaa ile kwa kuwa hana, kwa ile bijadi yake, ile nguo yake akaipasua mara mbili, akaipasua mara mbili angalau astiri juu na chini, shafika karibu na watu. Fashaqqa bijadahu shiqqain fattazara bi ahadihima wartada bil akhar, moja akafunga chini kama kikoi na moja akavaa juu. Thumma mada ila masjidi ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, akafika usiku msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabata fihi lailatahu tilk, akalala usiku wake ule. Falamma imbalaja alfajru, ilipopasuka alfajiri au ilipotoa mwanga, imbalaja yani ashraqa wa adaa, ilipofika alfajiri, waqafa qariban min babi hujrati an-nabii alayhi salatu wassalam, akaketi karibu na mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waja'ala yataraqabu fi lahfatin wa shawqin tal'ata ar-rasul al-a'zam min hujratihi sallallahu alayhi wasallam, akawa na shauku atakamwone Mtume sura zake akitoka amuone. Fama in waqa'a basaruhu alayhi hatta tahallalat ala khaddayhi dumu'u al-farah, alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, macho yake alipoanguka kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi pale pale yakaanza kububujika na kumiminika kwenye mashavu yake machozi ya furaha, Kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washa'ara ka'anna qalbahu yuridu an yaqfiza min bayni jambayhi litahiyatihi wassalami alayhi, akahisi kama moyo watakakuruka vile uende umrukie Mtume umsalimie sallallahu alayhi wasallam. Yani ukitaja lugha hizi, yani kwa mtu ambaye yajua mahaba basi ataelewa. Ikiwa wale ushaka wanawake waelewa hivi. Kuna watu wapewa mitihani ya wanawake, watu wakajinyonga wengine, mtu akawa halali na hajamuoa, basi la ajabu, halali na halali kweli. Manake hulali kwa sababu maasi, utapataje usingizi? Yani hulali kwa huyo mwanamke na hulali kwa kuwa ni adhabu Allah pia yukuadhibu. Halali mtu siku mzima yuachache, mwanamke uko kwao huko yapata tabu, ji mwanaume kubwa lalilia mwanamke ambaye hajamuoa, halina tahaya. Eti likiulizwa mimi nampenda, wampenda nini hujamuoa? Halina haya, mijitu mikubwa yalia. Jitu ukiliona kubwa za kusema hili likisimama jihadi litasaidia, lakini lalizwa na mwanamke. Lalia huko peke yake, likijifungia choni lalia halitoki. Allahu musta'an. Sasa watu wakiwa wafikia hali hii, na ni kupenda mwanadamu ambaye hana chochote, itakuwaje kumpenda yule ambaye ni Rasul Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yani mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi lau mtu atajua kadri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi humtangulizi juu ya yoyote sallallahu alayhi wasallam. Yani mahaba ya dhati, mahaba ya uhakika. Ndio pale mtu akiambiwa hichi amekisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi upata utulivu. Basi madamu Mtume amesema hakuna maneno. Hii ndio imani. Lakini ikiwa wewe ambaye Mtume amesema, Mtume amefanya, wewe lakini si sunna tu, haina neno, ukiacha wewe hujakuwa na mahaba ya Mtume, humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wampenda, lakini hujafikia level ya kuitwa kwamba wapenda. Almuhim, walamma qudiyat as-salah, akamwacha Mtume akaingia akaswalisha. Baada ya sala قام النبي الكريم صلى الله عليه وسلم على عادته يتصفح وجوه الناس. Kawaida Mtume صلى الله عليه وسلم katika ukarimu na upole wake ilikuwa baada ya swala yuangalia masahaba wake, huenda kuna mmoja hamuoni, amuulizie hali yake. Yani hivi ndivyo watu walikuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikikosekana mtu yamuulizia kwenye kutizama nyuso za watu, fanadhara ila alfata almuzani, kamuona kijana mgeni hajamuona kwenye macho yake. Waqal mimman anta ya fata, wewe umetokana na kina nani, yani wewe wa wapi? Fantasaba lahu, akataja nasaba yake, mimi fulani. Faqala lahu, akamwambia mimi kabila la Muzaina wa kadha. Akamuuliza masmuk, waitwaje? Faqala Abdul Uzza, akaambia mimi naitwa Abdul Uzza, na Uzza ni mungu wa kishirikina, jina la kishirikina. Faqala lahu, Mtume akaambia bal Abdullah, wewe si Abdul Uzza, ni Abdullah. Akambadilisha jina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii bora jina likiwa lina maana mbaya ama lina ushirikina, mtu badilisha. Yani mtu yaitwa matatizo, usikubali, badilisha, utakuwa matatizo kweli, kwa sababu jina lina athari. Maulama wasema jina lina athari. Ndio Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan, Hazan babu yake Sa'id ibn Musayyib rahmatullahi ta'ala alayhi, katika wanachuoni wakubwa. Babu yake alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Hazan. Hazan manake ni ngumu. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza masmuk, akaambia Hazan. Mtume akaambia bal anta Sahl, we Sahl, aitwa Sahl, usiitwe Hazan. Akaambia ma kuntu ughayyiran isman a'tani abawayya, siwezi a'tanihi abawayya, siwezi kubadilisha jina ambalo wazazi wangu waniita, ndio hivi hivi Hazan, ndio hivyo hivyo. Haya sawa, baki na Hazan zako. Sa'id al-Musayyib rahmatullahi ta'ala alayhi asema ile ugumu bado uko kwenye maisha yetu mpaka leo. Ni familia yetu tuna hali ngumu mpaka leo kwa ajili alikataa kubadilisha jina. Kwa hiyo jina sengine lina athari kwenye maisha ya mtu. Mtu aitwa shida. Shida. Alafu walio na shida, badilisha jina kwanza. Ama mtu aitwa Jirongo.
Sasa awe mkweli vipi? Ashaitwa mjirongo. Hasa majina zingine na athari kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona jina la kishirikina, imma jina liwe lina maana mbaya ambayo yapingana na Uislamu, hapa ni wajibu kubadilisha. Lakini ikiwa ni maana ambayo si mzuri tu, ama jina si zuri ama maana si mzuri, lakini haipingani na Uislamu, ni mustahabu kubadilisha, lakini si wajibu. Akaambia wewe ni Abdullah. Thumma dana minhu, kisha Mtume akamkurubia yeye sallallahu alayhi wasallam. Waqal inzil qariban minna wa kun fi jumlati adyafina, usiwe mbali, shukia kwetu na utakuwa katika wageni wetu. Ukarimu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkaribisha. Fasara an-nasu mundu dhalika al-yawm yunadunahu Abdullah. Kuanzia siku hiyo watu wote wakawahamuti tena Abdul Uzza, sasa ni Abdullah. Walaqabahu sahabatu al-kiram bidhil bijadaini, kwa kuwa alikuwa hana nguo nyingine ndio ile ile maskini, yani ndio zile kauka mkuvae. Alikuwa kikao kweli, yani afue ya juu ikauke, ile ya juu afinike chini, ile ya chini nao aifue. Hii ndio hali yake radhiallahu ta'ala anhu. Masahaba wakamuita Dhul Bijadaini, mwenye manguo mawili mazito, ana nyingine akaitwa Dhul Bijadaini kwa ajili alikuwa na hizo nguo hizo tu, radhiallahu ta'ala anhu. Walimuita Dhul Bijadain baada an ra'u bijadai, baada ya kuona zile nguo zake, wa waqafu ala qissatihi, na wakamsikiza kila kisa chake. Fa'urifa fi tarikh akthara ma urifa bihadha al-laqab, akajulikana kwenye tarikh. Angalia huyu mtu aliyeishi na nguo mbili mpaka leo tumtaja kwenye tarikh, akajulikana kuliko hii laqab ya Dhul Bijadain, kwamba tu mtu mwenye nguo mbili, bali ana sharaf. La tasal ayuha alqari alkarim, la tasal ayuha alqari alkarim an sa'adati Dhil Bijadain hina asbaha ya'ishu fi kanafi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Usiulizie kuhusu furaha aliyokuwa nayo. Kwa furaha zingine si nini? Si dunia ulioimiliki. Mtu aweza kuwa amemilikishwa katika dunia lakini akawa hana raha kwenye maisha yake, na mwingine akawa hana chochote lakini ana furaha ya hali ya juu, na yote ni tauhid. Akawa ana furaha alipokuwa yuishi ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayashhadu majalisa. Kuna sharaf zaidi ya kushuhudia majalis za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayusalli khalfa, yusali nyuma ya Mtume, yani imam wake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayanhalu min hadi, na yuanywa katika uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatamalla min shamailihi, na yuashiba, yani yamlau nafsa, yuajaza nafsi yake katika sifa nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhul Bijadain, angalia alipotoka na alipo, radiyallahu ta'ala anhu. Laqad nadathu dunya, dunia imemwita, fa asamma udhunaihi an samai aswatiha, lakini akaziba masikio yake kusikiza dunia. Ni ili upate saada kiuhakika na upate uongofu sengine mpaka ukubali kuziba haya masikio na hii dunia. Kwa hali yoyote utakayokuwa, sawa sawa utakuwa ni dai, utakuwa ni talibu ilm, utakuwa ni mtu wa kawaida, lazima uzibe haya masikio usisikie sauti za dunia, wa illa tankabu ma'aka dunia. Ukiwa hutasikiza ama ukaisikiza dunia ukaifuata hawaya nafsi, hii dunia huimalizi, itakwenda nayo ikutokomeze. Waqbala ala al-akhirati yatlubuha min kulli sabil, akaelekea akhira, kaitafuta akhira kwa kila njia. Ndio wale minal mu'minina rijal, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Laqad talabaha bid-du'a alladhi kana yaj'aru bihi fi khashyatin wa khushu' hatta sammahu as-sahaba al-awwah. Ilikuwa yuitafuta akhira akiomba dua, mtu ambaye saa zote ana khashya na khushu' kwenye moyo wake, mcha Mungu, mpaka masahaba yani wacha Mungu wakamuita awwah. Yani awwah ni kathirul khawfi billah, khawaf billah huitwa awwah.
Mpaka masahaba wacha Mungu wakamwambia huyu ni mcha Mungu. Wewe unaje? Yani sio waliomuita mcha Mungu watu wa kawaida, hao wacha Mungu hao wenye ilmu maulama wakamwita awwa kwa khashya aliyokuwa nao, mcha Mungu hali ya juu. Na alikuwa na huzni, yani sio huzni ya kuhuzunika, la, kwa shauku ya akhira. Wa talabaha bilquran, na akaitafuta akhira si kwa dua tu bali kwa Qur'an, akawakithirisha kusoma Qur'an. Fakana la yaftahu yu'attiru bishadha ayatihi albayinati arjaa masjid rasulillah sallallahu alayhi wasallam. La yafta yani akhawati kana yani yastamir, akawaendelea kutia manukato kwa raha au kwa bishadha, shadha yani raihatun tayyiba, akawatia manukato kwa harufu mzuri kupitia ayat zilizowazi pembezoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa zote yuko msikitini yasoma Qur'an. Naye pia alikuwa katika wale watu wa kusubiri nini? Ahlusufa, kama kina nani? Na Zaid ibn Thabit, miongoni mwao kina Abu Huraira, Dhul Bijadain, subiri apate kula basi aendelee na ibada. Watalabaha bil jihad, si hivyo tu, ikitangazwa vita naye alikuwa akienda tafuta akhira. Fakanat la tafutuhu ghazwatun ghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kupitwa na vita vyovyote baada hapo alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ghazwati Tabuk, ilipofika vita vya Tabuk, ufahamu vita vya Tabuk vilikuwa vita vigumu mno, mbali kwanza Rum huko, pili jua kali, safari ya mbali, jua kali, na ni wakati watu hawatoki, watu ndio wakati wa mavuno, watu waketi ndani ya nyumba wale matunda hakutokei, yani watu si ngumu kupata watu wazunguka, watu washavuna, kiangazi kikali, ndio watangazwa vita vya Tabuk. Dhul Bijadain سأل ذو البجادين الرسول صلوات الله وسلامه عليه أن يدعو له بالشهادة. Kaambia ya Rasulullah, twenda huku vitani, niombee Allah nipatie shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, lakini daa lahu bi an ya'sima damahu min suyufi al-kuffar. Akaomba Allahumma a'sim damahu min suyufi al-kuffar, e Mola ihifadhi damu yake isiguswe na panga za makufara. Yataka kufa kuambia makufara wasikuguse kwa panga zao. Faqala lahu Dhul Bijadain, akamwambia Mtume, bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, ma hadha arad? Yani bi abi wa anta wa ummi, yani ni hadf, yani ufdika bi abi wa ummi, jar wa majrur, kuna shay mahdhuf ambao ufdika, yani nawatoa muhanga mamangu na babangu, yani hii ni kuonesha kumtanguliza na kumfadhilisha ule mtu. Ma hadha arad, mimi sijataka kuomba dua hii, mimi nakwambia nataka nife shahidi. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia akamwambia, idha kharajta ghaziyan fi sabilillah famaridta, ukitoka kwenda jihad kisha ukagonjeka, lakini umetoka kwenda jihad ukawa mgonjwa, famut, kisha ukafariki kwa ajili ya ule ugonjwa, fa anta shahid, wewe ni shahidi, bado ni shahidi. Wa idha jamahat bika dabbatuk, na mnyama wako idha jamahat bika, yani akikataa kukutia akakurusha, fasaqatta, kisha ukaanguka, fakutilta, kisha akakukanyaga akakuua, na umetoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah, fa anta shahid, si pia takuwa umekufa shahidi. Na hii kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah, yule atakayetoka nyumbani kwake kwa ajili ya hijra, kwa ajili ya Allah na mtume wake, hana lengo lingine, kisha akafariki njiani, basi ajiri yake ya hijra anayo vile vile. Kwa hii pia ukifa madamu umeenda vitani lakini lillah, basi ajiri yako iko pale pale, utakuwa umekufa shahidi. Lam yamdi ala hadha alhadith ghayru yawmin wa layla, walipokuwa watu waelekea, haikupita muda mrefu, haikupita masaa 24, hatta humma alfata, Kijana akasibiwa na homa akawa mgonjwa, wa mata radhiyallahu ta'ala, akafariki. Dua ya mtume ikapita, hakuguswa na panga za makufar na akafa shahidi radhiyallahu ta'ala anhu. Laqad mata muhajiran ila Allah, amekufa kwa ajili ya kwamba ni muhajir ila Allah, mujahidan fi sabilillah, amepigana jihad kwenye njia ya Allah, baidan anil ahli wal ashir, mbali na familia na kizazi chake, mbali kabisa. Ghariban anil watani wad dar, mgeni kwenye mji ule na ile sehemu aliyokuwa akiishi Madina. Lakini fa'awadahu Allahu an dhalika kulli khayral iwad, lakini Allah akampatia badali bora zaidi kuliko badali ile aliyoiacha. Akhira, akhira. Na sengine ukiacha dunia kwa ajili ya Allah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khayran minhu. Isiende fikra yako tu kwamba ni dunia, sengine Allah iwad anaweza kukupa akhira. Usiseme mimi nimeacha dunia lakini bado maisha mbona magumu, mbona sijapata hiyo badali bora kuliko nilio. Huenda badali bora ni akhira, uma yudrik ndio sababu yako ya kupata nini? Kupata janna. Kwa ukiacha dunia lillah, basi Allah atakupa badali bora, na huwa akapewa badali bora ya akhira. Falaqad khatta lahu as-sahaba al-kiram qabrahu bisawa'idihi at-tahira, waliofukua kaburi lake ni masahaba. Angalia sharaf, wanaofukua kaburi ni masahaba kwa mikono yao mitakasifu, mikono yao ya tahara, mikono yao ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, wanazala fi qabrihi ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam binafsi, aliyeshuka kaburini kumzika ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasawahu lahu biyadayhi sharifatayn, Mtume akamsawazisha akamweka kwenye mwanandani wake kwa mikono yake mitukufu sallallahu alayhi wasallam. Walaqad dallahu ila alqabri shaykhan Abu Bakr wa Umar, na waliomshukishia mtume kwenye kaburi waliokuwa juu wamshukisha ni Abu Bakar na Umar. Haithu qala lahum ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi qarriba ilayya akhakuma, na hii ni manqaba, nikaribishieni ndugu yenu, mleteni ndugu yenu. Faanzalahu ilayhi, wakamshukisha kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatanawalahu minhuma, mtume akampokea kutoka kwa Abu Bakar na Umar. Wa askanahu fi lahdi, akamtuliza kwenye mwanandani wake. Wa kana Abdullah ibn Mas'ud waqifan yashhadu dhalika kullah, na Abdullah ibn Mas'ud yuko pale yashuhudia, yuona sharaf aliyopata huu bwana, yuzikwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wema kina Abu Bakar na Umar. Haka Abdullah ibn Mas'ud akasema, laitani kuntu sahiba hadhihi al-hufra, tamani ningekuwa mimi, sharaf, na tamani ningekuwa mimi ndo napata hii hali hii. Wallahi wadidtu law kuntu makana, wallahi nimetamani mimi ndo niwe sehemu ya Dhul Bijadain. Waqad aslamtu qablahu bi 15 sana, na nimeslimu kabla yake kwa miaka 15. Lakini angalia hii sharaf aliyoipata, muda mfupi ameishi kwenye Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampatia shahada, akazikwa na mtume, akapokelewa, akachukuliwa kwenye mikono ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Huyu ambaye alifunga masikio yake akachagua akhira, akaipatia mgongo dunia. Na nakariri kila siku hivi visa tukivisoma tusisome tu kwa kuwa kuliwaza saumu, iwe ni ibra na mazingatio na kujaribu kuiga, hata kama hatutafikia tu walipofika, lakini angalau tujitahidi na sisi kuwaiga kuipatia mgongo dunia kiukweli, kwa nyoyo zetu, si kwa ndimi zetu. Yani kuipatia mgongo dunia ni hali hii, mtu anacho na yuakiacha. Hii ni hali ngumu sana, na watu hawana na wavitaka. Yani mtu hafanyi ibada na hana kitu, hana chochote, fukara, lakini moyo wake umefungamana na dunia. Yani mtu ampata kijikazi kidogo tu basi sala zake hazipo, haswali, yuaja kukuuliza sasa, mfano unaweza kuchanganya dhuhuri na alasiri, eti kijikazi chake cha 20,000 30,000, Ndio yuauliza swali la kuchanganya dhuhur na yani uko mashughuli sana mpaka hana time na ibada ya Mola wake. Wallahu musta'an. Mtu akifunguliwa dunia, kuna watu wengine hawaiwezi dunia. Hasa watu wengine kama hao ukiwaona usimwambie, lakini muombe kwa siri, Allah usimpe. Usimpe. Ni khairi kwake. Kwa sababu mwingine yuaja wamuona hali yake tata kwenye ibada zake, dini yake hana time nayo. Kisha yuaja kuombea Allah, mwambie niombee kwa Allah nifungulie. Ah, wewe hufai kuombea. Wewe tukuombea usifunguliwe. Ubaki hivyo hivyo fukara, ufukara wako huenda ikawa sababu yako ya kupata radhi za Mola wako. Kuna watu wako msikitini sio kwamba eti wataka sana, hawana kitu. Hali ngumu. Ni mtu amuona mashallah azkar, wafikiria ni kwamba mashallah, subiri afunguliwe. Na mtu hujulikana ibada yake kikweli akiwa anacho. Yaani ukamwona mtu anazo na yuafanya ibada, wallahi mtarajie khairi. Mtarajie khairi, si kazi ndogo. Yaani ni kazi kubwa sana kuwa wafanya ibada na unacho cha kukushawishi. Ndio maana watu wawili tu ndio waonewa hasad, nani na nani? Mwenye ilmu na mwenye mali. Lakini sio mwenye mali tu ambaye yunfiquhu fi sabilillah, yani mtu ambaye yuitoa ile mali yake kwa ajili ya Allah, yunfiquhu fi sabilillah, akayoitoa usiku na mchana, wa ana al-layl wa atraf an-nahar, akayoitoa, basi huyu ni mtu mkubwa na ni mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio kuonewa hasad. Kwa muhimu hawa wema waliokuwa nazo za kikweli kweli, lakini wakaziacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na Allah akawapatia badali bora ya akhira. Huyu ndiye Dhul Bijadain Abdullah Al-Muzani radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Sahabi wetu wa kesho inshallah Abu al-As ibn al-Rabi', Abu al-As ibn al-Rabi' al-Abshami radiyallahu ta'ala anhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.